Mzee mwenye umri wa miaka 73 David Nnko, mkazi wa kata ya Kikatiti wilayani Arumeru mkoani Arusha, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpa ujauzito binti wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Sakila Juu. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa mama mzazi wa binti huyo ni kwamba alikuwa akimruhusu mwanaye kumsaidia mzee Nnko shughuli mbalimbali za nyumbani. Kutokana na kuwa majirani, ndipo mtuhumiwa huyo alipopata fursa kumlaghai binti yake na kumpa ujauzito.
Ni mzee, ni shemeji. Kwa hiyo sasa ni mzee wa karibu kwamba tulikuwa tunashirikiana kama ni mboga, mtoto alikuwa anamtuma anaenda kuchuma mboga kwake. Basi sasa mara ya mwisho hapo akamuomba mtoto kwamba aende kumkuchulia mahindi. Mtoto akaenda, ilikuwa ni siku ya Jumapili, mtoto akaenda saa 4. Basi ikawa ni mimi nimempa ruhusa. Basi mtoto akawa ametulia. Siku ya Jumapili nikampembeleza mtoto, ndio akaniambia ni huyu mzee ndio amempa siku ile alikuwa ameenda kwake nani mahindi, kumkuchulia mahindi.
Juzi akawa mtoto haeleweki shuleni. Tukawasiliana na mwalimu, akaitwa mzazi wake, mzazi akahojiwa. Kwanza tukamhoji mtoto. Mtoto ndo akasema mzee amewahi kumwingilia.
Mwanafunzi huyo anabainisha kwamba mzee Nnko alimuingilia mara mbili kwa nyakati tofauti, ingawa hakuwaambia wazazi kutokana na vitisho alivyokuwa akipewa na mzee huyo, huku mtuhumiwa ambaye ni mgane akikana tuhuma hizo.
Mara ya kwanza alinilazimisha na mara ya pili tena nikaenda hapo ndo akanilazimisha tu tena akanishika kwa nguvu.
Mama yake anaweza akamtuma kama mchicha kwa nani kuchukua au nini na nini. Hata na mimi msaada napataka hapo kwao, tuko jirani. Yes, lakini mimi nikaambiwa hivyo, mimi hata mimi ninashangaa mpaka sasa hivi.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro akizungumzia vitendo vya mimba kwa wanafunzi katika eneo hilo amesema katika miaka miwili wanafunzi zaidi ya 80 wa shule za msingi na sekondari wamepata ujauzito.
Ninawaomba wananchi wote wa Arumeru ambao wanajua aidha watoto wao walibakwa, aidha watoto wao walipewa mimba kwa kipindi cha miaka 5, waje pamoja na vielelezo. Na sisi kama serikali ya wilaya tumeamua kuhakikisha haki inapatikana.
Tukio hili ni la pili kuripotiwa polisi wilayani Arumeru katika kipindi cha majuma mawili, ambapo la awali lilikuwa ni la watuhumiwa wanne wanaohusishwa na kumtoa mimba mwanafunzi wa kidato cha 4 ili afanye mtihani wa taifa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arumeru, Arusha.